Lamine Yamal anatuambia kwamba kufunga kama Messi pamoja na Mbappe yeye sio vitu vyake, yeye hajali wala nini. Yeye anachojali sasa hivi NIKUSHINDA kombe la Dunia, ndo mission yake hiyo. Yes, na anasema kwamba watu wote ambao wanatajwa ni wamzidi kuanzia miaka 10 na kuendelea. Sasa hata uchezaji wao ni tofauti na jinsi ambavyo anacheza yeye. Na anasema kitu kingine kwamba mtu anaweza kufunga magoli hata 16 katika kuwania taji la kombe la Dunia and still akaenda kutolewa katika level za mbele kabisa za kombe la Dunia. Kwa hiyo na kitu ambacho ni kweli tunakiona. Kwa hiyo anasema kitu ambacho anakihitaji yeye sana sana kwa sasa hivi, clear mission yake NIKUSHINDA kombe la Dunia na sio kufunga magoli mengi. Yeah, ameongea ni point nzuri sana. Huyu dogo huyu anakuwaga na some ideas ambazo zipo very matured akitulia, lakini kwa sababu ukiangalia mchezaji anaweza asifunge magoli mengi katika game yote ambayo akiingia kucheza, lakini akawa na goal contribution nzuri sana uwanjani. Kwa hiyo na yeye pia anaweza akawa ni moja ya chanzo cha timu yake kufika katika level ambayo anataka kufika. Kwa mfano kama yeye anataka timu yake ichukue katika kombe la Dunia, kwa hiyo yeye anaweza asifunge magoli mengi lakini akawa mchango mkubwa sana katika timu yake. Ndio kitu ambacho Lamine Yamal anajaribu kutuambia. Kwa hiyo naombeni msimbuguzi mdogo wangu jamani, msimbuguzi nakwambia afunge magoli mengi sasa kina Mbappe hapana, acheni kumpamp. Mwacheni acheze kwa level yake, kwa kiwango chake, ili mradi tu anatugia kitu kizuri uwanjani, tunaona kabisa anafanya vizuri uwanjani, ubora wake unaonekana pale na nini. Hivyo inatosha. Bado ana umri, I mean, ana muda mrefu sana kuweza kuendelea kupata experience kubwa sana katika hii michuano ya kombe la Dunia, lakini pia katika big stage zote ambazo atakuwa anaendelea kushiriki na kucheza. Kwa hiyo hebu acheni kumpamp mtoto mdogo kama huyu. Acheni kumpamp mtoto mdogo kama huyu. Mpeni muda kwanza, afu mwacheni aonyeshe kipaji chake vizuri kabisa kwa amani.